Kwa siku unajisaidia mara ngapi ukiingia ndani?
Mara moja au mara mbili,
Mara moja.
Na
mara tatu.
Mshikaji ndo
mkojo.
Ah, ngosubiri.
mwenye nyumba hii.
Mkojo huwa anatoka mara kwa mara.
Hapo alipo ametoka da.
Mkojo. Sasa ina maana ukifunua ile ndoo wakati umejisaidia mkojo wa jana na juzi, ina maana wewe usikie harufu yoyote?
Harufu sisikia wala ile kumbukumbu ya kusema ngoja nitoe. Amna, nikitoka ndio. Kweli.
Nakula unakula hapo hapo.
Yaani kweli nakula kabisa, yani wala sisikii harufu kabisa.
Usikie harufu yoyote.
Haya, kwa mfano ule mkojo ulivyojaa kwenye ndoo, kwani usingeumwaga?
Eh? Eh?
Ndio maana nikasema hapo sielewi na hili tatizo kwamba sio leo limetoka.
Au kuna mtu unamhifadhia?
Hapana, hapana.
Au ni maagizo?
Hamna mtu anajaga kuchukua mkojo usiku.
Au ni maagizo unayo?
Hapana, hapana, hapana. Huku ndani hamna hata mtu anayeingia kabisa.
Na mara ya mwisho nilipotoka kule ulikuwa unakaa Rix. Rix tena nasikia ulikuwa na ni hivyo hivyo.
Tatizo lilinitokea hivyo hivyo hilo tatizo pia.
Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo tena.
Kwa hiyo ukifika ndani ndo unapata choo.
Yaani ndo yani nje sipati kabisa.
Eh. Ndani ndo na mkojo unapata.
Napata.
Na chakula unakula hapo hapo ukiwa unafurahi.
Yaani tena nakula vizuri kabisa.
Hebu muulize mama kitu.
Na unanawa na maji gani? Maana maji unatumia maji gani wewe?
Maji hamna, situmii maji yoyote.
Anko, naomba
No.
Kwa hiyo ukishajisaidia, ngoja.
nikuulize. Sasa wewe hivyo hivyo vibobo unavyokuja kukojolea huku ndani, ina maana unaviokota kule kule ndo unakuja navyo au kinywaji gani?
Unakuta labda nimenunua kinywaji nimeweka mfukoni nakuja nayo.
Na wakati unakunywa haunywi Fanta.
Nimeshamaliza.
Sasa.
Tunakunywaga vya nani vya plastiki labda nakuja navyo labda.
Sasa mbona vibobo vingi ndani?
So mimi ni mnywaji wa pombe.
Haya.
Faustin.
Faustin nani?
Kimario.
Mzaliwa wapi?
Kilimanjaro. Kuna tatizo limetokea hapa ndani hapa. Kwa hiyo huko ndani bana huwa kidogo unajisaidia ndani.
Wewe ngoja nikuulize.
Kwa hiyo nimekutwa na watu
Wewe mwenyewe ukoje mkojo mpaka ujaze ndoo mbili
Unafanya tukio hilo ndani?
huwa sijielewi, yani sielewi, yani ndo shida moja. Sio mara ya kwanza. Sielewagi tatizo kwa nini linatokea.
Wewe ona.
Wewe umeanza kufanya hilo tukio lini?
Umeona hii?
Lina muda mrefu sana.
Unajua ungumuni
Muda mrefu. Tangia nimeachana na familia kidogo ndo matatizo haya yakaanza.
Ase, George uza chaga utoe godoro.
Kwa familia yako inajua unafanya hivyo?
Haijui.
Eh?
Haijui.
Una miaka mingapi?
40.
40. Una familia?
Familia nilikuwa nayo lakini tushatengana.
Kwani mlitengana?
Ni mwanamke tu aliondoka akabeba vitu vyote. Kwa hiyo alivyobeba vile vitu kidogo hapo ndo baadaye mambo ndo akaanza kuvurugika, yani sielewelewi kabisa.
Kwa hiyo aliondoka kwa ajili ya tabia zako hizo.
Hapana, hiyo tabia nilikuwa sina mwanzoni. Nilikuwa niko vizuri.
Hiyo tabia ilianza lini?
Nadhani tangia 2018. Sio naogopa, yani ni kitu ambacho sielewi.
Yaani mpaka
Yani sielewi kwa nini linatokea hili tatizo. Na sio mara ya kwanza na sio nyumba moja.
yeah.
Yani hiyo tabia ndio inanitokea naondoka kwenye nyumba kwa ajili ya hiyo tabia. Na sielewi tatizo ni nini.
Labda umelogwa.
Hapo ndo sielewi bado. Kama msaada nitapata sawa, nijue msaada upi na upata. Sasa sielewi kabisa hili tatizo kwa nini. Yaani mwenyewe sielewi hata yani namna ya kukuhadisia. Yani sielewi kwa kweli.
Kwa unajikuta yani
Yaani nakuta tu tayari imetokea hivyo na nakaa labda kwenye nyumba muda mrefu. Yaani tatizo unakuta natokea tu pa nakuja kuulizwa vipi? Sasa mpaka nishtukiziwe.
kwa
Sana sana muda unakuta labda nimebanwa ile haraka mkojo haraka chap nakojoa kwenye ndoo, saa ingine kwenye kikopo.
ehe. Ehe.
Utakachokutana nacho ile mkojo ulivyonibana tu.
Haja kubwa unajisaidia.
Haja kubwa naweza labda nikachukua kitu labda nikaweka hapo hapo, nikashusha hapo hapo, nikafunika. Kweli.
Kwa hiyo yani ukishafanya hivyo hautupi, unaacha ndani huko.
Yaani ile akili kwanza ya kutoa na kutupa haipo. Unakuta tu nawaza tu ngoja niwahi job.
Hajawahi kula.
Wewe muulize amekuja kwa muda gani ndani?
Kuja kwa miezi 6.
Ni sita. Yeah.
Kwa hiyo ukawa unaacha ndani vitu hapa.
Naacha tu kweli kabisa, yani hata harufu sisikii. Yaani hata mkiapo ndani harufu sisikii kabisa. Yaani hata saa nyingine naweza ngaja na chakula nikala kweli kabisa, sisikii harufu.
Kanisani unaenda?
Hapana, sijaenda kanisani muda. Tangia nimeachana na familia kanisani sijaenda. Yaani hapa labda yani msaada naomba. Msaidie hata kwa ushauri, mawazo pia, namna na maombi.
Captain. Wewe kuanzia Sombetini. Kwa majina naitwa Godfrey Justin.
Chanzo ni nini?
Nyumba ni ya mdogo wangu. Ya kushangaza hali hii tuliiona tumeshangaa kwa sababu kwa haraka haraka mama anafanya usafi hapa, mimi napita hapa nakutana na harufu mbaya. Nikatilia mashaka. Pengine ni mtu amefia ndani, ujui. Pengine mtu amepata shida amefia ndani, ujui. Tukachukua hatua kumtafuta. Asubuhi ya leo nimeamka saa 12 kumvizia kwa sababu tukio kuanzia jana usiku napata harufu mbaya. Gonga mlango nikajua mtu hayuko. Kumbe mtu yupo ndani amenyamaza, niondoke akimbie. Ndo baadaye nimeondoka, mama akawa amembananisha, anapotoka mama amembananisha, akamshika, anataka kukimbia, mama akataka kumpigia kelele akasimama.
Ndo kufungua mlango ndo kama haya tunayaona. Ana mikojo ndoo mbili ndogo, ana mabobo yasiyosabika.
Watu gani baada ya kukuta hivyo?
Tunamsubiria mwenye nyumba, yuko njiani anakuja, na nadhani amekaribia. Achukue hatua, pengine amhamishe au pengine waendelee kukaa, nyumba ni ya kwake, ataamua. Nasema tabia hii alishashikwa nayo Sombetini, alishashikwa Riksi, na hapa tena ndo kama haya.
Wewe unadhani amelogwa au nini?
Sina imani hiyo. Pengine ni akili ya mtu, kwa sababu hii ni mara ya tatu. Pengine ni tabia ya mtu aliyoizoea. Anajitambua, kwa sababu kama hajui ni kwa nini anaondoka, ni msafi, kiatu kisafi, shati safi, suruali safi.
Naitwa Simon Lomayani Molel, naishi kitongoji cha Simanjiro, kijiji Sokontu. Kwanza nimeshangaa kwa sababu gani? Huyu jamaa the way alivyo na anavyomuonaga na nakutana naye mara nyingi, sikutarajia angekuta kitu kama hicho huku ndani kwake. Na huyu jamaa si akili yako hapa, mimi nilivyoona si akili ya huyu jamaa, sababu ni mtu mmoja mstaarabu sana na wala hawezi mkuta ni mchafu, sawa. Lakini huku ndani mimi nilivyokuja kuona huku ndani alivyo ni vitu viwili tofauti, sawa. Ila hii sio akili ya binadamu wa kawaida. Ina maana huyu na pia kama alivyosema anafanya kazi kwenye kampuni anayofanya, ila ana namba ya bosi wake. Huwezi kufanya kazi kwenye kampuni hauna namba ya bosi wako, ni ngumu, sawa. Ina maana huyu jamaa mimi nachokiona ni kwamba nyota yake ule bosi wake ndo anaitumia kumtumikisha hivi alivyo, na ndio maana nimemwambia hapo, nimemwambia kesho uko tayari tuende kwenye maombi. Nimemwambia anamlipia nauli mwenyewe, tutaenda naye kama atakubali, tutaenda naye, sawa, kwa sababu sio na alafu tunamwitaga mimi kwa mimi majina yake yote shamjui, ila mimi namtaga captain, na ni mtu mmoja mstaarabu sana na hana shida na mtu, na wala huwezi mkuta ni mchafu, wala huwezi mkuta ni yani mkute mchafu, hapana. Na kwa binadamu wa kawaida huwezi niambia vitu vyote huko ndani, uchafu wote huo,
Umekuta nini na nini huko ndani, elezea ni.
hayo machupa ya mkojo na hizo nguo chafu zote hizo, gesi iko pale, sidhani kama amewahi kuitumia kitanda pale. Alafu anakwambia bado anakula vizuri, analala usingizi mnono, wala anakwambia sikio harufu. Na mara nyingi anakutana naye anachukua chips kuku sijui nini, na anakuja nayo huku kwake anakuja kula, na anakwambia yeye asikii harufu huko ndani. Sasa kweli hiyo ni akili ya mtu?
Kwa hiyo mezani kuna namna bosi wake anamtumikisha au anatumia
Ya, wewe ina maana wewe bosi yake amechukua nyota yake ndo anamtumia. Kwa sababu uweze, hamna binadamu anaweza ishi. Na ndio maana amepangishiwa nyumba.
amepangishwa na bosi wake.
Hii nyumba amepangishwa, amepangisha mwenyewe. Na ni mtu mmoja ambaye sio kwamba ana hela. Anapata hela ila ina maana bosi wake ndo anatumia nyota huyu jamaa. Sasa hii kweli kukusanya kinyesi mkojo kwenye ndoo miezi yote.
Umesema ni miezi mingapi?
Si amekaa miezi 6. Huwezi niambia mtu anakusanya kweli vitu kama hivyo afu ana akili timamu? Hapana. Hata kama ameachana na mke wake sijui amesumbuana nini, hapana. Hao jamaa mimi nitapambana naye, mimi nataka nipeleke kwenye maombi.
Ampeleka kwenye maombi wapi?
Naenda naye kesho, nimemwambia kesho. Na nitamfuata hapa kabla, ngoja mwenye nyumba akija, mimi nitamfuata kesho. Mimi naenda kwenye maombi, nakuja mchukua, nitaenda naye asubuhi. Kwa sababu bila hivyo, bila Mungu hakuna chochote. Sababu hata ukisema unampeleka kwa mganga hakuna chochote saidiwa. Wewe unaenda naye, mimi huyu nataka nije mchukue nimpeleke kwenye maombi. Aya, nyumba tatu, sawa? Anafanya hivyo. Sasa ni akili ya mtu hiyo? Hamna. Ila mimi kwa kweli mimi nitapambana tu. Kesho nitaomba Mungu anipe uzima, niamke salama. Huyu jamaa mimi namtafuta ndani ni maombi na atafunguka. Sababu sio akili yake kabisa. Mimi nachoamini sivyo kwa anavyomuona na alivyokuwa naishi naye muda wote, sivyo alivyo.
Labda watu wanasema ni kunywa pombe sana na sigara.
Hakuna bro, ngwambeshu. Mimi mke wangu siko naye. Sawa? Huo ni mwaka, sawa? Lakini mimi siwezi fanya vitu kama pombe mimi mwenyewe nakunywa. Sawa, lakini hakuna pombe na kufanya uwe hivyo. Kwani harufu umeonaje hapo ndani?
Mbaya sana.
Ah, wewe unaweza kuishi hapo. Ah, binadamu angalia, yeye mwenyewe anakuambia asikia hata harufu wala hahisi chochote.